Tunaomba mkae. Tunaadhimisha ibada ya misa hii takatifu mara baada ya kuwa tumeibariki kanisa letu hili lililo chini ya usimamizi wa mama yetu Malkia wa Mitume. Ni furaha kwani tumekuwa tukisubiri tukingojea kwamba siku moja ifike na kanisa letu libarikiwe pamoja na kwamba tumeshalitumia nalishazileta baraka ambazo zimezifikia kutoka kwa Mungu yeye mwenyewe ambaye amependa kanisa hili lijengwe kupitia kwenye mikono yetu sisi wote, kila mmoja na hakika ambaye alishirikishwa na akawa tayari aliweka mchango wake mkubwa sana na kanisa hili likawa limejengwa. Naomba kwanza tujishangilie na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo ambalo kanisa kama jengo ndio hili, lakini kanisa kama watu waamini ndio sisi, na hakika namba nzuri kabisa ya waamini ambao wanalifanya kanisa ndio mawe hai hayo yanayolijenga kanisa, na katika haya mawe hai basi kwa nguvu huyo Roho Mtakatifu ambaye anakuja kuifanya kazi yake hiyo ya kututakasa na kutufanya kweli tuwe hai na tuweze kuyafanya haya Mungu ambaye anataka tuyafanye, ambaye anatupeleka sasa tupite kwenye kanisa hili, na hivyo kanisa ambalo ni mlango wa wokovu, na tuje tuupate wokovu. Umebatizwa tayari watu hapa, kaingizwa katika familia hiyo ya waamini, umeshirikishwa sakramenti hizo nyingine kwanza zinazotuingiza katika kundi hilo la waamini, ndio sakramenti ya Ukaristia umepokea, na wengine kama hawa ambao leo tunafurahi tena kuona kanisa linazidi kuwa na nguvu kwa kupokea sakramenti ya kipaimara katika kanisa hili, na hata kama mpokea kutoka huko nje, lakini wakiwa wanatokea hapa na wanajulikana kanisa hili ni wana kanisa hili, wamepokea sakramenti au wamezipokea sakramenti. Wako wengine ambao wamepokea sakramenti ya ndoa katika kanisa hili, iwe ndani iwe nje, katika maana ya sisi wanaolifanya hii kanisa wamepokea sakramenti hizo. Wengine wamekuja kupatanishwa na Mungu wetu. Kuona leo tulivyomkabidhi paroko kwa wote, hata msaidizi wake naye anafanya kazi hiyo hiyo ya kuwa kiungo, anawapatanisha watu na Mungu kwa sakramenti hiyo ya upatanisho, kitubio, mzipokea katika kanisa hili na mtaendelea kuzipokea. Wengine wapokea sakramenti ya ndoa katika kanisa hili, na sakramenti zozote ni baraka, ni neema ya Mwenyezi Mungu kwa tunapenda tuendelee kusema asante Mungu kwa kutufanya tuna kanisa hili hapa, na waamini waje waingie katika kanisa hili katika umoja huo wanaoamini, waendelee kuzipata hizo baraka zitakazo waimarisha na baadaye wasindikiza katika maisha yao, katika hija yao hapa ulimwenguni, wakiwa wanaelekea kwenye Yerusalemu mpya, katika makao ya mbinguni kwenye utukufu usio na mwisho, ambapo huyo mama yetu Bikira Maria ambaye leo tunamshangilia yuko kaka, huyo mama ambaye ni msimamizi vile vile wa kanisa letu hili, ni kama malkia wa mitume na msimamizi wetu sana sisi sote, kama walivyofanya kwa mtume wakawa pamoja naye, na sisi tunapenda Tubaki pamoja naye kusudi tusali na kusudi tuimarishwe, na baadaye tukifika huko aliko na sisi Mungu aliyotutayarishia tuweze kuyapata, na tunayaomba hayo kwamba siku moja na sisi tupewe taji kama lake huyo mama yetu Bikira Maria, taji ambalo tutatuweka katika utukufu, tuende kushiriki katika furaha hiyo aliyoipata mama yetu Bikira Maria. Leo tunamkumbuka kwa namna ya pekee huyo mama yetu Bikira Maria ambaye ni malkia na mama yetu, malkia na mama yetu. Ndio kumbukumbu tunayoadhimisha siku hii ya leo. Huyu ni mama ambaye tarehe 15, sijui kama kuna baadhi yenu waliweza kufika huko Kategire kwenye kituo chetu cha hija kwa mama yetu Bikira Maria. Tumemshangilia na tukakumbushwa mengi yanayomhusu huyu mama yetu Bikira Maria. Kwa nini? Kwa nini amepalizwa mbinguni mwili na roho? Sifa nyingi anazo huyu mama yetu. Ya kwanza ni hiyo ya kuteuliwa. Mungu akapenda akataka kwamba yeye aje kwa mlango wa mwanaye, kupitia kwake mkombozi Bwana wetu Yesu Kristo aingie katika historia ya ulimwengu, akaingia umwilisho Mungu mtu Bwana wetu Yesu Kristo ambaye leo alilifanya hilo ni mama yetu huyu Bikira Maria, kwa imani kubwa aliyokuwa nayo, kwa unyenyekevu mkubwa aliokuwa nao, usikivu wa pekee, kwa kujishusha kinyume na hao wengine tuliowasikia leo, waandishi hao na Mafarisayo ambao walipenda kuchukua viti vya mbele, walipenda tawala, walipenda kuonyesha watu wafanye nini, bahati mbaya wao hawayafanyi hayo ambayo alikuwa anayasema. Lakini huyu mama kinyume na hao ambao wanajikweza baada ya kushushwa, yeye hakujikweza. Naona pamoja na imani yake, lakini akawa na unyenyekevu wa pekee, akajishusha. Lakini katika kujishusha akawa amekwezwa. Na baadaye ndio hilo ambalo tulisikia hiyo tarehe 15, akawa amepandishwa mbinguni mwili na roho, akaenda kukutana na huyu mwanaye ambaye alimchukua tangu alipopashwa habari hiyo kwamba atakuwa mama wa Mungu, akashtuka. Lakini basi Mungu alikuwa naye. Basi na mama Bikira Maria akapenda kubaki akiwa na Mungu huyo, akiwa amemchukua Mungu mwana katika tumbo lake mpaka mwisho, kabla hajaondoka katika maisha haya ya ulimwengu. Huyo mwanaye aliagana naye kwa yote, akiwa pamoja na mitume hao ambao ndio wasimamizi pamoja na yeye makanisa yetu, kwa ni msingi wa makanisa yetu yote hao mitume. Akawa nao huyo mama kumbe ni mwaka mwanaye, lakini baadaye anakuja kufuata sasa heshima ya pekee lazima ipate huyu ambaye amekuwa ni mtakatifu wa kwanza na njia ya wote hao wanataka watakatifu, kwa mfano ambao aliuonesha, mfano ambao anazidi kuonyesha hata kwetu sisi. Ndugu zangu, tunapoadhimisha mafumbo haya ya leo yote, tangu hilo la kwanza la kubariki kanisa hili, tukabariki na altari hii ambapo tunaadhimisha haya mafumbo matakatifu ambayo nimeyataja tukakumbuka hapa, tunapenda kwa namna ya pekee tuwaombee sasa kwanza hawa ambao leo wanapokea sakramenti hii ya kuimarisha, wawe kweli ni askari shujaa ambao wanataka kufuata mfano wa mama yetu huyu na Malkia. Mashujaa kwanza kwa kuwa na imani thabiti, imani katika kanisa hili ambapo wamebatizwa, katika kanisa hili ambapo wameimarishwa, kanisa hili ambapo wanazidi kujiunga pamoja na Kristo, wakapokea sakramenti ya Eukaristia pamoja na sakramenti nyingine zote, na hasa sakramenti ya pekee ile zinazojirudia hizo, Kama hiyo sakramenti ya kitubio ambayo baadaye itawaimarisha zaidi na kuwasafisha watakapokuwa wameshindwa kuifuata hiyo njia na wakajikuta anaweza kuyafanya haya ya kiulimwengu, haya ya kibinadamu, ya mwili ambaye yanawatenga na kuwatoa katika njia hiyo inayowapeleka sasa katika furaha isiyo na mwisho. Tunapenda tuwaombee wawe imara wakifuata mfano wa mama yetu huyo Bikira Maria, kwanza katika sifa hii ya pekee ya imani, na sifa ya pili hiyo ya pekee ya unyenyekevu aliokuwa nao, na sifa ya tatu hiyo ya majitoleo, kujitolea wakapenda wao watumishi, watumishi kama mama yetu Bikira Maria alivyokuwa. Na hayo yote tunayozungumza yanayohusu hawa ambao tunapokea sakramenti ya kipaimara yanatuhusu vile vile hata sisi. Tuwe kinyume kabisa na hao waandishi na Mafarisayo tuwasikia katika sehemu ya Injili ya somo leo, hao ambao wanakuwa na kiburi, hao ambao wanatafuta nafasi za mbele, hao ambao hawako tayari kutumikia bali wanapenda kutumikiwa. Na hiyo ni kinyume kabisa na alichotufundisha mtoto wake na mama yetu Bikira Maria, Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye yeye kama inavyosema wazi kabisa hakuja kutumikiwa bali kutumikia na kuyatoa maisha yake yawe faida kwa wengi. Kumbe tunayowaombea ndio hayo, tukipenda kwamba fuata nyayo za mama yetu huyu na Malkia, basi wastahilishwe na wao. Lakini kwa hichi cha kwanza cha kuwa tayari kuwa na imani, wakanyenyekea na baadaye wakaanza kujitoa sasa kwa majitoleo hayo ya kutumikia. Tumesikia ilivyosemwa, na kwa kweli ukienda zaidi kufikiria namna gani wao watapaswa waishi, nasema wanapaswa waishi sio kama manafiki, kwa sababu hawa waandishi na Mafarisayo walikuwa ni wanafiki, wanapenda wayafanye mambo ili waonwe na wengine hao wanaowatazama. Tusifanye hivyo, tufanye kwa sababu inatoka moyoni, kwa sababu ni wajibu wetu. Kama ni kujitolea katika kanisa, fanya hivyo, si kwa sababu watu fulani watakubeza, watakukuza, watakuheshimu kwa sababu umefanya kazi hapa. Fanya kwa sababu ni wajibu wako. Wewe umeitwa, umeamrishwa kuja kulitegemeza kanisa hili. Hiyo iwe ndio nia pekee unayokuwa nayo, si kingine. Kumbe hakuna cha unafiki hapo kwamba ufanye uonwe au ufanye kwa sababu unataka wakukuze, hapana, kwa sababu ni wajibu wako. Pamoja na hilo, na hilo jingine ambalo nasema tunalipata kutoka katika hiyo sehemu ya Injili ya leo, madaraka. Tusiwe watu wa kupenda madaraka. Kama ni madaraka, iwe ni madaraka kwa sababu utakuwa mtumishi. Madaraka yako wote tutapewa, tunashirikishwa katika uongozi, tunashirikishwa katika kazi hizo za Kristo mwenyewe, japo ni ya madaraka kuwa tayari kuongoza, lakini madaraka yetu yawe ni haya ya kwenda kutumikia. Pewa nafasi ya kufanya kazi, pewa nafasi ya kuongoza, lakini jua kwamba ni kuongoza, sio kwenda kunyanyasa wengine, sio kwenda kuwafanya wengine waona ni wajinga, wana lolote, sio kutaka kutizama wewe kwamba ndio unaweza kila kitu. Hapana, huwezi kila kitu wewe, jawa Mungu. Mungu peke yake ndiye ana uwezo wa kila kitu, lakini sisi wanadamu hakuna yeyote ambaye anaweza kusema mimi naweza kila kitu. Ni uongo tu. Kumbe tunapoombea hawa ambao leo wanapokea sakramenti ya kuunganisha, tuombee na wao wasiwe na hayo mawili mabaya ambayo tunayapata kutoka katika hiyo Injili ya leo, unafiki kama wao Mafarisayo na waandishi, alafu hawa tafuta madaraka na sio utumishi. Tuombee kwa watumishi kama vile na sisi tunavyojiombea tuwe watumishi.
Na hapo ndipo utaweza kweli kujenga hili kanisa, kushiriki namna ya pekee pamoja na mama yetu huyo Bikira Maria ambaye ameshiriki katika kuleta huo ukombozi hapa ulimwenguni, lakini kwa kuyafanya haya, kwa kujinyenyekeza hivyo kama tulivyosema, hakuwa mnafiki na daima alijitoa yeye na kaonesha kabisa ushiriki wake kwa kufuata ile sauti ya Mungu ambayo inamuongoza tangu mwanzo mpaka mwisho, na ameyafanya hayo sio kutaka kujikweza. Angeliweza yeye kuyasema mengi. Ile tarehe 15 tulikuwa tunamshangilia kama mama kupalizwa mbinguni, ilisoma somo hilo la yeye alikwenda kumtembelea huyo binamu yake Elizabeth. Angeliweza kujitangaza kwa mengi sana, mimi ni mama wa Mungu, mimi hapa nimebeba mama wa Mungu, akufanya mambo hayo. Badala yake ni huyu binamu yake ndiye anaanza kumtukuza, kumshangilia yeye aliyemchukua huyu mwana ambaye ni Mungu, kitu kiumbe cha pekee ambacho kiko pamoja naye. Unaona, mama Bikira Maria hakujikweza. Kumbe na sisi hilo ndio tuliombe, tuliombe, tulipate, na kuwaombea hawa ambao leo wanakuja kutuunga mkono ili tuweze kujenga kanisa letu, sio jengo sasa, bali kanisa letu, katika maana sisi wenyewe kushiriki kikamilifu katika kumfanya Mungu huyo awe daima na sisi. Katika maana hiyo tunakwenda kuwa naye, naye aje akae pamoja nasi, na pamoja naye tulijenge sasa hili kanisa ambalo yeye mwenyewe anataka tushirikisha hiyo kazi ya pekee, heshima ya pekee ambayo mwanaye alituachia. Tutembee pamoja na nguvu hizo za neema tunazozipata zote tunapoingia huku kanisani na hata tunapotoka nje, twende nazo hizo neema, na kwa neema hizo tuendelee kujenga kanisa lake, tuyajenge hayo ambayo yeye mwenyewe anataka kuyaona, yale ya haki, yale ya upendo, yale ya amani na fadhila zote hizo ambazo tunazipata kutokana na yale tutakayopokea huku kanisani au popote pale tutakapokutana na tukiwa naye huyo Kristo ambaye ndiye anayetuunganisha kama waamini katika yote. Mungu Baba Mwenyezi, yeye tunayemshukuru kwa zawadi nyingi anazotupatia, aendelee kuwa nasi na atuongoze. Na tumuombe Mama Bikira Maria, Malkia wa Mtume na mama yetu, awe nasi na tufuate yeye, tusifuate hizo nyayo zake, na sisi siku moja tuweze kujikuta tunafurahi pamoja naye na watakatifu wote wanaokuwa pamoja naye katika utukufu usio na mwisho. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.